Nipishe huko. Hivi wewe una matatizo gani? Nimekuachia kazi gani hapa? Wewe si ulisema una njaa? Sasa mbona moto hujakoleza?
Shangazi, mimi nikitafuta kiberiti sijakiona, ndio maana sijawasha moto.
Umekosa kiberiti eh? Humu ndani wewe mgeni mpaka ukose kiberiti. Ukijua kinapokaa kiberiti. Njaa za kwako wewe unataka unihangaishe mimi. Hivi we mtoto nikija kukupiga mimi utasema na kuonea? Ha? Utasema na kuonea? Sasa wewe si hutaki kufanya kazi, utakaa na njaa. Hauwezi mimi ukanishughulisha. Yaani nihangaike na mambo yangu, bado nihangaike na njaa za kwako wewe. Kukoleza moto mtoto wa kike unashindwa. Wewe mbona unataka kunifanyisha mimi niwe na roho mbaya wewe?
Hivi una matatizo gani? Mbona uishiwi maneno kila siku unatengeneza vitu vipya? Kitu gani kinaendelea wewe na mtoto hapa?
Wewe umeona kinaendelea nini hapa?
Sasa kwa nini unamsukumiza mtoto hivyo? Unamgombeza mtoto wakati haya ni majukumu yako. Anayetakiwa kuwasha moto kuandaa chakula ni nani? Nisikujua ni wewe.
Huyu si mtoto wa kike? Hili jiko kukoleza mtoto wa kike ni vibaya? Huyu atajua lini kazi?
Wewe, hebu sikiliza. Mtoto kakwambia kiberiti kakikosa. Umefika, inatakiwa uingie ndani, chukua kiberiti, washa moto, pika chakula. Mtoto amekwambia ana njaa, unalijua hilo kabisa. Kashindwa kuwasha moto, nani anayetakiwa washe moto? Mpaka mpigizane kelele, mzozane na mtoto ndo unajisikia raha.
Hivi unajielewa unachoongea wewe? Huyu mtoto wa kike ndiyo inabidi akoleze moto. Hayo mambo ya kupika nitapika mimi mwenyewe. Kukoleza moto kumshinde? Sikiliza, sitaki munichanganye wewe na hiki kinyago chako. Mimi mwenyewe nishavurugwa.
Wewe usinipayukie, chunga huo mdomo wako, nitakulipua sasa hivi. Kiwembe, mimi sio yule bwana ndo kukutana naye pale mnazozana kuhusu habari za mtoto, umeelewa eh? Huko huko malizana naye, hicho kisukari alichokupandisha huko sio kuja kukimaliza kwa huyu mtoto. Kama umeshindwa kupika sema, kama unaweza washa moto, andaa chakula watu wale. Wewe unadhania hivi ukishindwa kupika atakaa na njaa? Atakula tu huyu. Mtakaoshinda na njaa ni wewe na mwanao atakapotoka shule. We vipi wewe? Yaani unanisikitisha sana wewe mwanamke. Yaani kila nikifikiria nikufanyie tukio wewe na kuonea huruma. Wewe muda si mrefu wewe utaenda kuungana na huyo anayetaka mtoto wake. Mshenzi na nusu wewe.
Sikiliza, si unamwonea huruma? Chukua jiko, koleza, mpikie huyu kinyago wako, mimi siwezi nikampikia.
Hem, chukua hilo jiko. Peleka ndani.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza.
Vipi mpenzi wangu? Maana umenikurupua ni ghafla, nilikuwa nimelala, nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimechoka. Naona simu yako ni kuna tatizo gani?
Baby, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Maana mimi nilikuwa najisikia vibaya sana. Ikabidi niende kituo cha afya. Ila mume wangu, nimepima vipimo vyote, nimegundulika mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo baby.
Kwani mara mwisho kukutana mimi naye ni lini?
Sio wiki mbili zilizopita mume wangu.
Wiki mbili zilizopita. Kwa hivyo nakwambia hapo una mimba hapo.
Ndiyo.
Nice, una mimba?
Ndiyo na mimba baby. Halafu baby, mimi na wazo. Nilikuwa naomba usimtimue yule mke wako. Mimi nilikuwa nahitaji ukanipangie chumba changu. Maana nikikaa pale kwako mkeo atakuja kunifanyia vitimbi vingi. Pia ataniletea hekaheka ambazo zisizokuwa na msingi. Mimi nilikuwa naomba tu bibi wangu ukanipangie tu chumba changu, mambo mengine yaendelee. Pia mimba yangu haihitaji kelele.
Ah, mimba si unayo? Na mimba si ya kwangu mimi?
Ndiyo baby.
Ondoa shaka mama, jukumu lolote kuhusu wewe niachie mimi. Si una mimba?
Ndiyo.
Kwa nisikize kitoto.
Si hapa mume wangu kinaruka.
Nice.
Ah, baby.
Mimi bwana sina la kusema, nikushukuru tu kwa taarifa zako nzuri.
Na nikuahidi ahadi zangu zote ziko pale pale. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, kwa sababu umenipa hitaji la moyo wangu ambalo lilikuwa linanichanganya kichwa kila siku, mpaka yule mwanamke kule nyumbani mizozo ameshindwa kulitekeleza hilo. Tufanye kitu kimoja sasa. Wewe tafuta chumba. Tafuta chumba sehemu utakaona wewe hapo unaweza ukatulia vizuri, ukaenjoy, ukafanya habari zako. Yaani kwamba kusipokuwa na purukushani. Yaani kwamba sitaki mwanangu nani tumboni mara kelele za viwanda, mara sio kelele za mashine. Sitaki, tafuta sehemu iliyotulia.
Sawa baby, usijali kwa hilo, hamna shaka. Nitafanya hivyo. Si unajua tena.
Basi.
Yaani mimi mbango haitaki ekaeka. Inahitaji amani na upendo.
Wewe ondoa shaka. Tafuta chumba afu utaniambia.
Kwake nimefika, siwezi kufuluku, ameniteka. Kwa penzi lake mimi kipofu mbele yake, siamini kama nitaitwa baba. Umenipa amani niliyoipoteza zamani. Mimi kipofu, wala sioni njia ila nakuona, wala sioni kwamba moyoni na
Chuchu rafiki yangu, ile mipango tuliyopanga naona muda umefika, kwa sababu nyumbani kwangu sasa hivi kuna waka moto, sielewi.
Kiwembe rafiki yangu, usiwaze, nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nilibahatika kuonana na mtaalamu na nikamwelezea shida zako. Kuna maagizo alinipa, kuna vifaa unatakiwa uende navyo, na vifaa hivyo ni unyayo wa yule mtoto na uzi wa nguo na nywele ya kichwani. Ukikamilisha hivyo tu mambo yako yote yataenda sawa na hakitokusumbua kitu chengine chochote, isipokuwa unapofanya vitu hivyo vyote asikuone mtu yeyote, na wala huyo mtoto mwenyewe hasigundue kama kuna kitu umemchukulia mwilini mwake.
Sawa rafiki yangu, hivyo vitu kwangu havina shida. Leo leo naenda kuvifanyia kazi, baadaye jioni nitakupigia simu.
Basi sawa Kiwembe, ngoja mimi nikuache kwa sababu nyumbani kwangu mume wangu amerudi, na nilivyotoka sikumwaga, nilitoroka tu ili niweze kuja kuonana na wewe. Wacha mimi niondoke.
Watu na ndoa zenu. Haya, we nenda.
Basi sawa shogangu, kuwa makini, hakikisha unavitimiza hivyo vitu.
Haya.
We Kinyota, naomba urudi nyumbani sasa hivi ukamsaidia Sikujua. Kuna watu wabaya wanataka kumwangamiza. Unatakiwa urudi nyumbani sasa hivi ukamchukue.
Kwani we nani?
Kinyota, sitaki maswali. Fanya nilichokuagiza. Unataka kunijua mimi? Ipo siku utanijua. Wewe wahi ukamsaidia Sikujua.
Sikujua. Sikujua. Wewe Sikujua. Atakuwa yuko wapi? Kidawa.
Abe mama.
Haya, huyo chokoraa yuko wapi?
Mimi sijui, amekuja hapa amechukuliwa na babake ameondoka.
Wameenda wapi?
Mimi hata sijui, mimi niko zangu ndani.
Haya, ingia ndani. Wameondoka, wameenda wapi? Anataka kunifundishia mpango yangu huyu.
Sasa jana mbona nimekutumia meseji hujanijibu? Na lengo langu la kukutumia meseji ni kuambia kwamba mpenzi wangu amerudi ghafla. Lakini haukunijibu. Ulinipa wasiwasi kweli. Ulilala wapi?
Mimi SMS zako niliziona. Ila nilifanya mchakato wa kumcheki ba mtu ili nipate sehemu ya kulala. Si unajua tena. Mimi yule mwanaume nilikuwa naye usiku mzima. Ila ondoa shaka kwa hilo. Alafu nimekumbuka kitu. Ule mpango ulioniambia shoga yangu umetiki. Yaani mambo lele lele. We, fanya kama unaona vile.
Basi kama hivyo utakuwa umefanya vizuri sana. Hapo cha msingi unatakiwa uongeze matashtiti ili hasigundue mwanaume, maana akigundua mambo yako yote yataharibika.
Shoga yangu hapo umeongea pointi. Yaani usijali kuhusu hilo. Mimi tena si unajua nahisi sina baya, mtoto wa kitanga na mambo.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache maana kuna sehemu naelekea.
Haya shoga yangu, bye.
Sikujua ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe ulienda wapi? Na kwani hujaniaga?
Hivyo mwanamke macho huna eh? Maswali hayo unaomuuliza mtoto kwani usiniulize mimi? Niulize mimi, sikujua nilikuwa naye wapi. Unavyomuuliza yeye alikuwa wapi wakati unaona yupo na mtu hapa.
Mimi nilikuwa naongea na sikujua. Na mimi nilikuwa namhitaji sikujua. Sio wewe. Na sikujua na mchezo wa kutoroka toroka. Nilijua ametoroka.
Aya, mimi sikujua nimetoka naye mimi. Nimeenda naye huko nakojua, nimerudi. Ulikuwa unataka nini?
Kuna sehemu nilikuwa naenda, nilikuwa nataka nifuatane na sikujua.
Eh? Yaani wewe unataka uondoke na huyo mtoto? Mnaenda wapi?
Kwani kila siku mimi wewe unaniona mbaya? Ubaya wangu mimi hapo uko wapi? Leo nataka niondoke na sikujua, nikatembee naye. Kwani shida iko wapi?
Wewe malaika umeanza lini wewe wa kumpenda huyo mtoto? Hadi ifikia hatua unataka kufunga naye safari. Wewe acha michezo hiyo. Haya, twende ndani.
Mimi yatima, sina msaada, naumia.
Hii sasa ndio nafasi, sitakiwi kuipoteza.
We Kiwembe, mbona unachota unyayo wa huyo mtoto? Unaupeleka wapi? Huo mchanga alipokanyaga huyo mtoto unaupeleka wapi?
Nimechota unyayo wa mtoto? Nimechota mchanga naenda kusugulia masufuria. Stili waya imeisha.
Unataka uoshe vyombo mchanga ambao wewe ulikuwa wapi kuchota huo mchanga mapema?
Saa vile nilikuwa na mawazo, sikujua simuoni. Na wewe unajua sikujua akipotea unavyonigomea. Ndio maana nilikuwa sijachota mchanga.
Usinifanye mimi mjinga. Mimi nina akili timamu. We mwanamke mwanga, we mchawi, unachotaje unyayo wa mtoto wakati sisi tumeshapita hapa? Ulikuwa wapi kufanya hayo mambo mapema kama una shida na mchanga kuoshea sufuria?
Mimi mwanga, mimi mchawi, nimemloga nani?
Hizo ni dalili za kichawi. Unapokuwa unachota unyayo wa mtu, una maana kuna sehemu unaupeleka, si ndio? Kuna sehemu unataka kupeleka eh? Unataka kumloga mtoto. Wewe, huyu mtoto akikutwa na kitu chochote kile, akiugua ataoma, wewe ndo utakayewajibika. Wewe mwanamke, mbona roho mbaya sana? Umefikia huko, unachota unyayo unanidanganya mimi wewe. Wewe chota na wakwangu basi, katuloge wote. Mwanamke mchawi wewe. Wewe kitakulamba, kitakukuta kitu muda si mrefu.
Lakini shoga yangu aliniambia niwe makini asinione mtu.
Lakini sijali, hata kama ameniona. Langu lifanikiwe, nisiogope mtu.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza ntawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa, nimefukuzwa, moyo wangu nateseka.